Hawa wawakilishi wanne wa kimataifa, lakini mimi nataka nijikite kwa Azam FC. Nimewasikiliza wachambuzi wote, hoja yao kubwa wanasema mafanikio ya Azam FC kimataifa kutofikia hatua nzuri, changamoto kubwa ni uwajibikaji ulio vema kabisa wa wachezaji uwanjani. Sasa katika hili, ni nani ambaye anapaswa kuwafanya wachezaji wawajibike ipasavyo uwanjani? Tuanzie hapo kwanza. Na unafikiri, hili swali tunaulizana sana, unafikiri tatizo katika hawa watu watatu, viongozi, kocha, wachezaji, nani hapa wanapaswa kunyoshewa kidole kutokana na Azam FC kufanya vizuri michuano ya kimataifa?
Kama nimekusikia vizuri, umesema kwamba katika mjadala watu wanasema kwamba ni shida ni uwajibikaji wa wachezaji kiwanjani.
Naam. Naam.
Tayari maana yake shida katika hizo kategori tatu ulizozitaja, maana yake shida tayari imeshakuwa identified kwamba watu na wachezaji hawawajibiki sawa sawa kiwanjani.
Naam. Wewe unaonaje Jemedari, kwa mtazamo wako?
Unajua wakati mwingine hili jambo ni mtambuka, linagusa vitu vingi.
Naam. Naam.
Nafikiri huu sio mjadala wa kwanza tunaohusisha Azam, tumeshazungumza mara kibao, na kama ni swala la mradi, nafikiri huu mradi sasa unapaswa kuwa unatoa matunda, na naamini kwa namna yoyote ile huu ndo msimu wetu wa kwanza sisi kucheza group stage, sisi Azam.
Kabisa. Ya.
Ndio.
Nimeipenda hii.
Nimeshtuka.
Unashtuka nini?
Imekaa kimkakati sana hii.
Maana ulikuwa JKT Tanzania, sasa ulivyosema
Mimi nina timu mbili zilizo hai.
Okay.
Aha.
Lazima tuliweke sawa Jemedari.
Ndio, na timu mbili zilizo hai.
Naam.
Timu ya kwanza ni JKT Tanzania ambayo nimetumika mwenyewe kucheza, nimekuwa kiongozi.
Naam.
Timu ya pili ni Azam ambayo nimekuwa kiongozi kwa mafanikio. Kwa hiyo ni timu yangu.
Na hivi vingine sitaki kuviweka hewani nasikia unatajwa Azam FC pale.
Sema tu, sema tu. Kutajwa haijawahi kuwa dhambi sehemu yoyote.
Naam. Naam.
Na leo ni mara ya pili natoa ufafanuzi.
Naam.
Kwa sababu Ally Kamwe alisema hapa na nikasema ni kutajwa tu kama wanavyotajwa mambo mengine, kama wakati wa usajili wachezaji kibao wanatajwa lakini hawaendi kwenye hizo timu tunaona.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo kutajwa sio kitu kibaya, kwa sababu sitajwi kwa mabaya wala siwezi nikanungunika kwa sababu yes, na kutajwa mimi nimetajwa mpaka kuwa CEO wa bodi, watu wanaandika lakini mbona sijaenda.
Na sio vibaya.
Unaona, kwa hiyo kutajwa sio kitu kibaya, na wacha watu waendelee kutaja tu, usiwazuie kutoa maoni yao.
Kabisa. Na ndio.
Kwa hiyo kama nikimalizia ni kwamba nilimsikia Zaka akihojiwa na Sara Kike.
Ndio.
Jana.
Ya, ndio.
Kwanza nilipenda swali lakini nilipenda pia majibu.
Naam.
Swali lilikuwa zuri kwamba Watanzania sasa nadhani ndo muda ambao wanatakiwa tena walipwe madeni ambayo wanayo kwa Azam. Na Zaka alisema hataki kuwa mtabiri, lakini timu ambayo ina wachezaji waliocheza mashindano ya Afrika msimu uliopita zaidi ya 6 wana uzoefu wa namna hiyo, sio?
Oh. Yeah.
Na kwangu mimi pia nafikiri wanacheza Sudan Kusini, sio?
Yeah, Sudan Kusini, Juba huko.
Nakumbuka wakati sisi tukiwa viongozi tuliwahi kwenda kucheza Sudan Kusini katika zile mechi ambazo kama mfumo ungekuwa wa sasa Azam ingekuwa imewahi kucheza group stage.
Oh.
Yes, kwa sababu tulicheza mechi tatu. Tulicheza mizunguko mitatu.
Mizunguko mitatu.
Tulicheza Sudan Kusini, tulicheza Liberia, alafu tukacheza na FAR Rabat
Morocco.
Tukatolewa. Lakini mechi ya Sudan Kusini tulishinda bao 5, tukaja uwanja wa Taifa hapa tukashinda bao 1 si 2, tukaenda kushinda ugenini Liberia bao 2-1, tukaja kutoka sare hapa, tukatoka sare hapa na FAR Rabat ya kuto kufungana, tukaenda Rabat tukafungwa mbili, tukafungwa 2-1, tukafungwa yes 2-1, lakini tukapata penalty ya dakika ya 93 ambayo nahodha John Raphael Bocco alikosa. Iwapo kama tungetumbukiza ingekuwa 2-2.
Yeah.
Alafu bado tulitakiwa kucheza na timu zinazotoka ligi ya mabingwa zile zilizotolewa ili upate nafasi ya kucheza group stage. Unaona huo mzunguko ulivyokuwa mrefu.
Ya, ni kweli.
This time around watu wakicheza raundi zao mbili wakishinda wanakwenda.
Makundi.
Kwa hiyo sasa unajua unatakiwa kuwa yes wachezaji, lakini hao wachezaji wana uwezo wa kiasi gani wa kukufikisha kwenye hilo Eneo, unacheza na timu gani wakati huo, uzoefu wako kwenye mashindano, uzoefu wa wachezaji, na hiyo experience inakata across, inakwenda kwa viongozi, inakwenda, haikai tu kwamba ni wachezaji peke yao, no, inakwenda mpaka kwa viongozi.
Yeah.
Viongozi wana experience gani na hayo mashindano? Unajua kuna mtu mmoja nilikuwa namsikia juzi anazungumzia kuhusu dabi, anazungumza, ametoa maoni yake na akasema dabi yeye anamlaumu kocha wala wachezaji, dabi anawalaumu viongozi. Ukimwangalia hivi kama alikuwa anazungumza kitu cha kijinga, lakini kilikuwa kina sense, a lot of sense.
Yeah.
Sio? Kwa hata hizo experiences zinakwenda mpaka kwa viongozi. Kwa hiyo kuna ni jambo mtambuka, kuna nafasi inachezwa na inafanywa na wachezaji, kuna nafasi ya viongozi, kuna nafasi ya kocha na technical staff wote.
Coach. Yeah.
Pia kuna nafasi ya mashabiki. Kuna wakati fulani Manchester City Champions League niliona watu wanailalamikia Manchester City turnout ya kiwanjani Champions League, mashindano makubwa kabisa barani Ulaya, watu wanakwenda hawatibii kiwanjani yani.
Yeah.
Hakuna full house. Na watu wa Manchester United na watu wengine wakawa wanawazodoa Man City kwamba hii sio level yenu, lakini hii ni level kubwa, mnatakiwa mfanye 1 2 3 4.
Yeah.
Hapo experience imekwenda kwa mashabiki, sio? Kwa hiyo ni jambo mtambuka. Na tukizungumza viongozi peke yake, tunazungumza mpaka na wakurugenzi ambao ni wamiliki wa timu.
Wa team. Yeah.
Lakini kwa namna ambavyo nimeona sasa wanafanya, nataka kuamini kwamba uhuru huu waliopewa Ibenge na ushirikiano uliopo, naamini kwamba ni muda ambao ni muda sahihi kwa Azam kucheza group stage.
Yeah. Okay, ni muda sahihi wa Azam FC kucheza hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tupinduke huko kwa wekundu wa Msimbazi, Jessica Magama juu ya kocha Fadlu.
Lakini pia Mkai, sijui kama mmezungumza kuhusiana na timu za Zanzibar. Maana yake Zanzibar pia kuna timu mbili zinashiriki kimataifa.
Yes, kabisa, kabisa.
Kuna Mlandege na kuna KMKM. Sasa sijui kama mmeziangalia, Mlandege wanacheza Champions League na KMKM wanacheza shirikisho.
Na Mlandege yeah,
Na Zanzibar ni sehemu ya huu muungano.
Tanzania, yeah.
Sahihi, sahihi kabisa. Sahihi.
Mlandege wanacheza leo na timu kutoka Ethiopia.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tuna washiriki 6 ambao wanatuwakilisha.
Naam, naam.
Kwa hiyo leo timu zetu mbili zinacheza kwa maana ya Yanga lakini pia Mlandege. And then kesho ndo kuna shughuli, ndo kuna kipute kweli kweli.
Naam. Kabisa. Basi sawa, inabidi wajitokeze kwa wingi kweli kweli kuzishangilia timu zao manake
Na wao huwa mara nyingi wanaishia njiani.
Mechi iko away. Mechi iko ugenini leo.
Kabisa, ugenini. Sawa.
Ugenini ya.
Manake
Sasa unajua Zanzibar nao wakati mwingine huwa wanatu surprise eh?
kwa
Anaweza kwenda kucheza Libya akataka na mechi ya nyumbani acheze huko huko.
Amalizie huko huko. Mambo ni mengi.
Unatuambiaga vitu saa zingine. Na sisi wenzao pia huwa tunaumia. Bana, sisi tumeamua mechi zote tumalize huku huku. Jamani.
Yupo Badru KMKM pale.
Ala.
Badru amepewa kajukumu ndani ya KMKM, tunawasiliana sana.
Basi jambo jema tutamtafuta.
Nafikiri kabisa, kabisa.
Yeah. Na okay, tuendelee.
No, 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 no.
Okay, sawa. Umesema tugeukie upande wa pili huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mambo yamechangamka, unaweza kusema hivyo.
No.
Ukipita mtandaoni sasa hivi unakutana tu na picha ama posti zinazohusiana na kocha Fadlu Davids, nyingi zikieleza kwamba kocha Fadlu Davids anaondoka kwenye club. Ehe, na nimeona pia Jemedari Said umeandika kuhusiana na taarifa hiyo.
Yani
Hii taarifa imekaaje? Kuna ukweli kwenye hizi tetesi tunazoziona huku mtandaoni?
ya nafikiri kuna asilimia kubwa zaidi ya asilimia 95 Fadlu anaondoka. Yes, Fadlu anaondoka na ameshafanya maamuzi ya kuondoka klabu ya Simba, na jana alipokuwa Gaborone pale alikuwa anataka hata asiende kule Francistown ambako mechi inachezwa. Alikuwa amefikia hatua kwamba anataka kuondokea pale pale aende zake na mambo yake mengine.
Kwa nini ghafla hivi Jemedari? Pengine umefuatilia. Kwa nini?
Ya, nimefuatilia kwa kiasi chake.
Naam.
Nataka kuamini kwamba alikuwa jambo la ghafla sana, lakini kwa sababu chances zinazozungumzwa ndio zimetengeneza huo ghafla, kwa sababu inazungumzwa nafasi ambayo Kaizer Chiefs wanampa yeye.
Yeah.
Timu mbili ndio ziko mbele, Kaizer Chiefs na Raja.
Na Raja.
Raja wamefungwa mechi mbili, wanataka kumrudisha kocha wao. Kaizer wanataka kumpa nafasi ya kurudi nyumbani na wanaona kwamba huyu ndio mtu ambaye Anastahili kwa sasa, anajua utamaduni wa nyumbani, na unajua nyumbani ni nyumbani.
Unajua utamaduni wa pale.
Unapopewa nafasi ya kwenda kurudi kufundisha timu kama Kaizer Chiefs na wakiwa wameweka dola 80,000 kama mshahara na marupurupu mengine unayapata nyumbani. Unajua ukiwa nyumbani pia kodi inapungua kwa wenzetu, kwa hiyo unapata kila kitu pale. Nafikiri hiki pia kimechangia, ingawa katika uchunguzi wangu nimebaini pia kwamba anaozungumza yeye anasema kwamba kuna mazingira pia hayako sawa, hasa kwenye usalama wa kuweka wazi sana, lakini kinachodhaniwa au kilicho kwenye mjadala ni namna ambavyo watu walireact baada ya kufungwa na Young Africa.
Mechi ya dabi. Yeah.
Walipopoteza dhidi ya Young Africa walireact, wako ambao wamemtumia messages kwa njia tofauti tofauti kwake yeye mwenyewe personally, wakimtukana, wakifanya hivi. Na unajua wakati mwingine pia ukiona walioko ndani ya timu au wanaojinasibisha na timu wawili au mmoja watatu wakitoa negative comments, pia na wewe pia unaanza kusema tumefikia huku.
Yeah.
Lakini nafikiri hayo ni mazingira ambayo anaojaribu kuyaweka, ingawa hakuyasema wazi, watu wanadhania hivyo.
Wazi.
Lakini uongozi wa Simba wamejitahidi sana kupambana naye walau wabadilishe msimamo wake.
Oh.
Mwenyekiti wa bodi, sijui rais wa heshima, sijui mwenyekiti wa klabu, sijui na everybody amefight kumwambia bwana, wakati huu hapa unapotaka kutuachia sio penyewe. Na yeye alichokuwa anataka, alikuwa anataka ile mutual consent, makubaliano yale ya
Pande mbili.
Ni pande mbili.
pande mbili, kwamba bana ionekane wamekubaliana pande mbili.
Yeah.
Viongozi hawataki hiyo kwa sababu wanajua mara nyingi ukisikia watu wamekubaliana kwa pande mbili, ndio kocha kafukuzwa.
Yeah.
Na wao hawana nia ya kumfukuza. Ndio imefika hatua mpaka rais wa heshima akamwambia unataka nini?
Nini?
Kama swala ni pesa tuongeze ngapi?
Na hiyo jemedari dola 80,000 ni kwa mshahara wake kwa mwezi au kwa mwaka?
Nimeipata hiyo.
Kwa mwezi.
Kwa hiyo ni sana milioni 224 kwa mwezi.
Sawa. Akaulizwa na tajiri sasa, bana, tuongeze ngapi kwani kwenye hii tunaolipa?
Unataka nini?
Akasema swala sio pesa, na akawaambia bana, akatumia lugha ya kwetu Mtwara kule, I have made my mind. Nimefanya maamuzi. Na akawaambia mnakumbuka hata wakati naondoka Raja walitaka nibaki, lakini niliwaambia nimefanya maamuzi na mimi naondoka. Kwa nafasi ya kubaki kwenye timu ni ndogo. Walichowamwambia Simba sasa kwamba sasa sisi wewe ndio uamue, unavunja mkataba, alafu unakuja kuwaambia watu kwamba bana, mimi nimevunja mkataba na Simba ninaondoka, kwa sababu wao wanaogopa kupewa pressure ya kwamba mmemfukuza Fadlu, kwa sababu it's not everybody anataka Fadlu aondoke.
Pressure.
Ni ukweli.
Ingawa mazungumzo ya kutaka kuondoka, wapo watu wanataka Fadlu aondoke, lakini viongozi wamesema kwamba sisi tunataka abaki, kwa sababu pia walimpa nafasi kubwa mno kusajili wachezaji anaotaka.
Aondoke.
Mpaka sakata la yule fullback aliyeondoka ni kwamba aliletwa na yeye tayari alikuwa na mtu amemappoint. Watu waliokuwa wanataka kuleta wachezaji wote lazima waende kwa Fadlu. Fadlu akawaangalia hao wawili akasema no, nataka huyu bado, huyu mwacha aondoke. Kwa maana hiyo alikuwa na nafasi kubwa kwenye usajili wa mwaka huu, kila anayemtaka, na nafikiri mchezaji aliyemtaka ambaye hawakumsajili ni Faisal Salum tu peke yake, lakini the rest wale bwana mtaka huyu huyu huyu, alafu na yes, kama alitakiwa Musa Bala Conte.
Na Musa Bala Conte pia amekosa.
Sasa kama ametengeneza hao watu wote, timu inaenda kuanza mashindano, alafu wewe unaondoka, unawaacha wenzio kwenye wakati mgumu.
Au ifike mahali tuseme kwamba na yeye kwa sababu ameulizwa anachokitaka na amesema anachokitaka ni kuondoka, maanake walikuwa tayari Simba kumpa kitu chochote.
Si ndio anachotaka?
Ehe, walikuwa tayari kumpa kitu chochote abaki. Au tuseme na yeye amepima upepo akaona kabisa hapa sitoboi.
Unajua kuna vitu vya kujiuliza.
Sijui.
Fadlu hajaanza kuhitajika leo wala jana. Ofa kwa Fadlu zilikuwepo nyingi tangu msimu uliopita. Lakini tujiulize kwa nini zote ali stand down na kutaka kubaki na Simba. Na angekuwa kuondoka angeweza kuondoka baada ya msimu kumalizika.
Yeah.
Ili awaache Simba wajiandae upya na kocha mpya. Lakini alikubali kubaki. Kwa nini amebadilisha maamuzi baada ya dabi? Question mark.
Yeah.
Baada ya kufungwa dabi, pressure ilikuwa ni kubwa.
Pesa, usalama wake, vitisho.
Of course
Inawezekana pia
hizi timu unazijua vizuri.
Yeah.
Yaani baada ya dabi, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa kwamba ingewezekana hata Matola angeweza kusafiri na timu kwenda Botswana. Sasa kocha inawezekana akisikia hiyo kauli anajiuliza, okay, mimi nilipenda timu, niliacha ofa kibao, leo mnanikatia tamaa baada ya mechi moja, ngoja nifanyeje? Ngoja niende kwa wanaonitaka zaidi.
Lakini kwenye hilo sio viongozi wote.
Yeah, of course.
Sio viongozi wote.
Yeah, of course, sio
Yeah.
Yani walipoteza uaminifu maana yake
viongozi wote.
Lazima kuna mgawanyiko.
Sio mgawanyiko
au imani.
Kwenye 10 utapata 4 ambao hawakufurahishwa na dabi, 6 yes tuendelee naye, au watano watano.
ndio. Yeah, exactly. Uko sahihi unachozungumza.
Yeah. Yeah.
So mpaka amepata room ya kuconsider hizo ofa ambazo alikuwa anaziweka pembeni, means ni pressure ambayo imetokana na hii dabi. Na of course kwa tunatarajia pressure ndani ya msimu huu kwa sababu amepewa uhuru wa kusajili. Baada ya kusikia kauli kwamba Fadlu ndo atafanya usajili wa Simba kwa 90%, nilikuja kwenye hizi mic nikazungumza kwamba kuna mawili, kuna kupongeza hichi ambacho viongozi wa Simba wamefanya au kuja hapa tukawalaumu. Binafsi katika ulimwengu wa kileo makocha hawasajili wachezaji, hawasajili kabisa. Yaani kama wanasajili ni asilimia ndogo mno. Ndio maana nowadays unasikia kuna wakurugenzi wa ufundi na wakurugenzi wa michezo, kwa sababu ukimpa room kocha ya kusajili, baada ya wiki ataondoka. Tayari amesajili wachezaji anaowataka. Kocha atakayekuja atasema huyu simtaki, simtaki, nataka huyu, nataka huyu.
Ansi hapo hapo kabla hujaendelea. Sisi watangazaji, nyie wachambuzi, huwa wakati mwingine mnasikika kwamba hizi kamati hizi za usajili zina maana gani? Sasa mwalimu amepewa jukumu la kuwa yeye ndio kipaumbele kwenye swala la usajili. Iweje leo tena ni kama unapata mshangao?
Mimi nadhani kama ulinisikiliza baada ya hiyo kauli kwamba Fadlu ndo anasajili, niliweka angalizo.
Nakumbuka
Dunia ya kileo imeenda kwa wakurugenzi wa ufundi na wakurugenzi wa michezo.
No.
Technical director ndo mtu ambaye anabeba project ya timu, ndo anayehusika pakubwa kwenye kusajili.
Lakini si lazima awe na communication pia na mwalimu.
Of course, lakini kinachofanyika ni nini?
No.
Technical director anabeba culture ya timu, aina ya football ambayo inachezwa pale. Kwa hata wachezaji wanaosajiliwa anaangalia hao wachezaji kama wanaendana na culture ya timu. Ndio maana leo unasikia maneno kwamba Ruben Amorim hakumtaka Sesko, alimtaka Ole Watkins. Lakini mkurugenzi wa ufundi Bwana Vivell akamtaka nani? Sesko, kwa sababu ni project ya muda mrefu. Kwa kocha anaweza akamdemand mchezaji, lakini mkurugenzi wa ufundi akaangalia project yake inataka nini, akaenda kumleta mchezaji ambaye anahisi ataendana na kacha ya timu. Kwa hiyo ikitokea kocha ameondoka, kazi inakuwa ni nyepesi, anakwenda kutafutwa kocha ambaye anaweza kuja kufundisha mpira kutokana na kacha iliyokuwepo pale. Mara nyingi sana huwa wanafanya hivyo. Kwa sababu gani? Walibaini makocha wanapewa room ya kusajili, alafu msimu ukianza unakuta ndani ya wiki mbili anafanya vibaya, mnamtimua, mnaleta kocha mwingine, anaangalia kile kikosi kilichokuwepo pale, anasema huyu simtaki, huyu hanifai, haingii kwenye mfumo wangu, nileteeni yule na yule. Kwa hiyo unakuta wachezaji ambao umetoka kuwasajili kwenye sama hawana tena umuhimu.
Hayo mambo yanafanywa Ulaya tu ama pia barani Afrika?
Barani Afrika pia sasa hivi tumeenda huko.
Timu gani?
Kwa mfano, nitakupa mfano.
Naam.
Majirani wa Simba sasa hivi ni wapi?
Yanga.
Nao wameenda huko sasa hivi. Inawezekana bado hawajaingia 100%, lakini kwa 40% wametuonesha kwamba sasa hivi timu yao ina mkurugenzi wa ufundi.
No.
Tumeona ameanza bwana nani huyu ametoka KMC?
Amorim. Nani huyu? Moalin.
Moalin, si ndio?
Naam.
Mkurugenzi wa ufundi.
Naam.
Ameondoka Moalin, wamekwenda South Africa, wamemleta bwana Matthew. Matthew anasifika kwa kutengeneza vipaji vingi sana kwenye soka South Africa. Kwa mfano akina Mokwena huyu unayemuona Mamelodi, ni wachezaji ambao amewaibua yeye mwenyewe. Unajiuliza kwamba wana pesa ya kutupa? Hapana. Kwa nini wamemwajiri? Wanajua dunia ya kileo ina demand hivyo vitu. Inawezekana kwenye dirisha kubwa lililopita hakuhusika kwa 100% kwenye huu usajili kwa sababu alichelewa. Lakini inawezekana baada ya msimu mmoja tukaanza kuona impact yake. Kwa mimi ninachopenda zaidi kwa hivi vilabu ni kutokana na ni kuachana na utamaduni wa nyuma ambao umekuwa unatumika miaka 1000.
Twende kwenye huu utamaduni wa kuajiri wakurugenzi wa ufundi na wakurugenzi wa michezo wabebe project. Leo Fadlu akiondoka, mkurugenzi wa ufundi anajua nitamleta kocha ambaye atakuja kufit in kwa hao wachezaji waliokuwepo and then timu itaperform vizuri.
Naam. Charles Abel, wewe unasemaje katika hili? Kwanza ni pigo kwa Fadlu kuondoka katika nyakati hizi. Sio kocha wa kwanza, ameondoka makocha wengi kwelikweli, na kitendo cha Fadlu kuachiwa jukumu la kusajili, je, viongozi walifanya sahihi ama sio sahihi? Karibu.
Kwangu mimi nadhani viongozi hawakukosea, kwa sababu mwisho wa siku mwalimu yeye ndo anayefanya kazi nao wachezaji, na unapompa majukumu mwalimu kwa timu kama hivyo ambayo haina sport director au football director, inawapa uhalali viongozi kumwajibisha mwalimu timu ikifanya vibaya.
Naam. Naam.
Unajua kwa nature ya mpira wetu viongozi wanaposajili, wakati mwingine unakuta unamsajilia mwalimu pengine wachezaji ambao yeye hawahitaji. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu Simba hawakukosea kumpa nafasi Fadlu kusajili.
Ndio.
Lakini ukija kwa pigo au sio pigo, inategemea na aina gani ya mwalimu ambaye kama Fadlu ataondoka watamleta.
Ndio.
Ataweza yeye atajiswitch kuendana na timu jinsi alivyoikuta au atahitaji kubadilisha kitu. Kama atakuja mwalimu ambaye atahitaji kubadilisha kitu katika kikosi ambacho amekikuta, maana yake Simba itahitaji muda wa kuweza kuendana na kile ambacho mwalimu mpya anataka kukiingiza.
Naam.
Wakati huo mashindano yanaendelea tofauti tofauti. Kwa hiyo of course timu itashake kidogo. Lakini kama watampata aina ya mwalimu ambaye ataweza kuadapt kwa haraka na kuendana na kile ambacho amekikuta kwenye timu, inawezekana pia wakafanya vizuri. Historia wakati mwingine ni mwalimu mzuri huko nyuma.
Naam.
Hizi timu tumesha kushuhudia zikimfukuza mwalimu na anakuja mwalimu mpya anaendelea vile vile. Yaani timu unaona rhythm ya timu inaendelea vile vile. Na kuna wakati wanaingiza walimu wapya timu ina shake. Nakumbuka kuna kipindi Simba alikuwa anaongoza ligi wakaachana na Dylan Kerr Mwingereza.
Mwingereza.
Baada ya kuondoka tule mwalimu timu ika struggle. Lakini kuna kipindi timu ili struggle, alipokuja mwalimu mpya, yani aliendeleza kile ambacho timu ilianza nayo.
Yani katika mafanikio ya misimu minne mfululizo Simba ambayo ametoa ubingwa hapa ndani, makocha wamebadilika badilika. Msimu huu akimaliza alikuwa ni mitano watano, sahihi
Ilikuwa ni misimu mitano na makocha watano.
Lakini msimu jana pia tumeshuhudia Yanga nao wamefanya mabadiliko.
kabisa. Alianza Omog, akaja Rejanti.
Pierre Richard ndo mtu wa kwanza kuwapeleka robo finali.
Yes. Yeah. Yes.
Na baada ya kutoka robo finali akaondoka kwa sababu alikuwa anataka pesa nyingi ambayo Simba wao walikuwa wanasema hela nyingi
No.
No,
hatuwezi.
Yeah.
Reshantre alishia second round, ambaye alianza kuwapeleka robo finali alikuwa ni Uchebe.
Uchebe.
Yes.
Yeye Uchebe baada ya kuwapa, yeye aliwapa nafasi, walichukua ubingwa
Uchebe. Yes.
Yes.
wakaenda Champions League.
Yeah.
Lakini
Kabisa. Baada hapo ndio akaja kina Siveni hao.
Lakini pia mimi na angalizo moja. Inawezekana huko nyuma Simba alibadilisha makocha wakati wanaendelea kwenye msimu wakafanikiwa kutokana na level ya ushindani.
Yeah.
Lakini sasa hivi wakumbuke pia wapinzani wao wako na utulivu ndani ya timu, wana vikosi vizuri. Kwa hiyo inawezekana pia matarajio pia yasiwe kama hivyo ambavyo wanaamini.
Hata mimi naungana na Charles.
Yeah.
Yaani binafsi mimi nikiwa shabiki wa Simba sitaki hata kusikia taarifa ya Fadlu kuondoka. Kwa sababu ile man management ya Fadlu ndo kila kitu. Lakini jaribu kuangalia wachezaji wa Simba jinsi ambavyo amekuwa na improve viwango vyao.
Yeah.
Yaani day after day utaona wachezaji jinsi ambavyo wana grow, wana grow, wana grow. Na kwenye michuano ya kimataifa wote tumeona jinsi ambavyo tactically anaweza kubadilika na anaweza kuadapt kutokana na mazingira ambayo yako mbele yake. Unavyozungumza dabi, haya maneno ambayo yamekuja, oh tumefungwa dabi 4, kocha yule yule. Dabi wanafungwa Simba wote, sio Fadlu tu.
Yeah.
Kwa sababu dabi inachezwa nje na ndani ya uwanja. Fadlu anahitaji nje mwe mmekamilika na ndani mmekamilika. Kwa mkifungwa dabi ni mmefungwa wote. Kwani kabla ya hizi 4 si walikuwa wamefungwa dabi 2? Kwani Fadlu alikuwepo? Kwa hiyo to me Fadlu peke yake afungwi dabi, inafungwa Simba nzima.
Kabisa. Asante sana. Tukirudi, yes, swadakta wa swadakta. Jessica, karibu swali moja kwa moja kwa George Magunga.
Okay.
Na kuna nilikuwa nataka nichangie hapa kwenye issue ya Au ma TD, ma technical directors.
No.
Nafikiri mimi na mtazamo wa tofauti kidogo. Usajili ni issue ya makubaliano. Unajua hata hawa wakurugenzi wa ufundi, wakurugenzi wa michezo hawaendi tu kusajili kwa mamlaka moja kwa moja. Watu wanakaa, kama unasikiliza sana mahojiano baina ya makocha na waandishi wa habari, kuna muda anaweza kukwambia nitaongea na technical director, I mean mkurugenzi wangu wa ufundi na michezo, tujue mustakabali wa timu utakuwa vipi. Watu wanakaa chini, mwalimu anaweza akapendekeza, bwana, kwenye hii nafasi mimi namtaka labda Jemedari Said, kwenye hii nafasi namhitaji Paul Mkai, and then TD pamoja na Sport anaweza kukaa akamwambia, bwana sikiliza, kwa bajeti yetu sisi tunaweza tuka afford kuwapata wachezaji, lakini inawezekana wachezaji unawahitaji, mbona kama si sehemu ya project ambayo tupo nayo.